Ndiye katibu wa Chama cha Mapinduzi kata hii ya Mjawa. Nimesimama hapa kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi kata hii ya Mjawa nikiwa kama mtendaji mkuu wa shughuli za chama. Wanachama Chama cha Mapinduzi kata hii ya Mjawa, nimesimama hapa nitaelezea majambo machache kuhusiana na chama chetu cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi sio chama cha mtu. Chama cha Mapinduzi ni kila mwanachama ana haki na wajibu wa kukipambania chama hiki, kukisemea chama hiki, kukilinda chama hiki. Mwanachama Chama cha Mapinduzi ana haki na wajibu kuhakikisha kukilinda chama hiki, chama tawala hiki cha Mapinduzi. Lakini pia chama chetu kina sheria, kanuni na taratibu. Kanuni hizo, sheria na taratibu zitakataza mwanachama yoyote kukiuka sheria, taratibu au kanuni zilizoandikwa katika msafu wetu wa chama. Lakini pia kila mwanachama Chama cha Mapinduzi ana haki na wajibu wa kukosoa, wa kupongeza pale endapo chama kimefanya vizuri, basi wanao uwezo kusimama na kupongeza. Lakini ana uwezo na jukumu kama chama kimefanya vibaya akasimama akakosoa. Kwa nini anakosoa? Lengo tukae tujue nini kinachoendelea na tunajipangaje. Lakini unapokosoa uhakikishe ukosoaji wako usivunje sheria, taratibu au kanuni za Chama cha Mapinduzi.
Mama Samia oye! Ndugu zangu, kwa majina naitwa Zaria Ali Mingura, ni diwani wa viti maalum halmashauri ya wilaya ya Kibiti. Ndugu zangu, nimesimama mbele yenu, nimeisikiliza taarifa yenu vizuri na viongozi wote walioongea wameongea vizuri, lakini niwaombe kitu kimoja viongozi wangu, 24 tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Niwaombe ushirikiano, mahusiano, tutengeneze mahusiano yaliyokuwa bora ili tuweze kufanikisha yale tuliyoyazungumza. Kama tutakuwa hatuna mahusiano na viongozi wetu, basi yale tuliyoyazungumza tutakuwa hatuwezi kufanikiwa. CCM oye! Niwaombe ndugu zangu, ya ndani yanaishia ndani na ya nje yanatoka nje. Mheshimiwa Chepa anaupiga mwingi, Mheshimiwa mbunge anamalizia na Mheshimiwa Rais kama kawaida. CCM oye! Niwaombe ndugu zangu, bila mahusiano haya, haya yote mnayoyaona ndani ya kata yenu yasingewezekana, lakini kutokana na mahusiano mazuri ya viongozi kuanzia Mheshimiwa mbunge, diwani na madiwani wa viti maalum, ndiyo mafanikio yanaweza kupatikana ndani ya kata ya Mjawa. CCM oye! Kwa hiyo niwaombe na nyinyi muwe na mahusiano haya ndani ya kata yenu, kuanzia viongozi wa matawi, kata, serikali za vijiji na vitongoji, ili 24 tuweze kwenda vizuri na tuweze kufanikiwa yale tuliyoyasema hapa, kusema kata ya Mjawa upinzani haiwezekani.
Chama cha Mapinduzi ndiye alikuwa mjumbe wangu wa kamati ya utekelezaji wilaya. Hata fomu ya kuwa mimi mwenyekiti, mama yangu ndio ilipita kwenye mikono yake. Mimi niseme Mjawa nashukuru sana, naendelea kuniheshimisha, na mimi niseme jambo la Mjawa nitapanda juu ya meza kulitetea. CCM oye!
Piga kelele!
Lakini ndugu zangu, tuna jambo zima la uchaguzi mwakani 2024, kuna vijiji na vitongoji. Naamini kwa maelezo ya hapa, mimi nitarudi kule wilayani kusema Mjawa hatuwezi kuchelewa, mapema tu asubuhi uchaguzi umefanya nini? Umeisha. CCM oye! Ndugu zangu, uji wangu wa leo mimi ilibidi aje mheshimiwa mbunge wa jimbo hili la Kibiti, lakini kulingana na mambo mengi na majukumu aliyokuwa nayo, ndugu yangu akasema kwamba mwenyekiti wangu wa UWT naomba kaniwakilishe. Nimekuja kumwakilisha mheshimiwa mbunge wa jimbo letu la Kibiti, lakini kama mnavyojua Kibiti inang'aa, Kibiti kama mbele.
Kazi kubwa anayoifanya Mheshimiwa mbunge kushirikiana na waheshimiwa madiwani wote wa kata na wa viti maalum, Mungu awabariki sana, aendelee kuwapigania madiwani wetu wote, muendelee kuwa na afya njema. Na sisi wazee wetu tunaomba muendelee kuwaombea dua diwani, mbunge, rais, ili waweze kuwa na afya njema, waweze kufanya kazi yetu hizi kututumikia sisi wananchi wa wilaya ya Kibiti. CCM oye! Dr. Samia oye! Mama Samia mitano tena, tuna kila sababu ya kumpa tena mitano, kwa sababu nafasi ambayo aliyoishika ilikuwa ni kwa kudra ya Mwenyezi Mungu. Sasa basi sisi kama Wanakibiti twendeni sasa tukamheshimishe kwa kura za kutosha. Ikifika 25 zimwagike hata kwa kubebea hakuna kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais Samia oye! Lakini ndugu zangu, kama mnavyoona, maana kidole kimoja hakivunji chawa. Mheshimiwa mbunge anafanya kazi kubwa sana. Walikuwa wabunge tulipopita, lakini sasa hivi mbunge tulionaye ni wa aina tofauti, mbunge ambaye msikivu, mwelewa, na mbunge ambaye anahitaji maendeleo. Maendeleo tunayaona, shule watoto wanasoma, hospitalini, mabarabara, maji, japo ndio kuna sehemu zingine haziwezi kukamilika, lakini baadhi ya vitu vingi vimeweza kufanya nini, kufanyika. Kwa mimi niseme Mheshimiwa mbunge 25 Mungu ukijalia na tukiwa salama salimini, mimi naamini fomu yake iwe moja tu, CCM oye! Lakini sisi UWT tumesema ndio tutaenda kumlipia fomu Mheshimiwa mbunge ya kuchukua fomu ile, tutaenda kuilipa sisi UWT. Tumejidhatiti hilo, CCM oye! Ndugu zangu, niwaombe tuendelee kushikamana, tuendelee kuongeza umoja, tuendelee kusikilizana ili chama chetu cha Mapinduzi katika kata yetu ya Mjawa na wilaya kwa ujumla izidi kuendelea. Wazee wetu mnaotuangalia, mnaotusikiliza, sisi tuliokuwepo ni wengi, umri wetu mdogo. Wazee, msituache kama pale tunapokosea. Tunaombeni sana wito wenu, karibuni sana kwenda kutushauri ili wilaya hii iweze kusimama vizuri, ili wilaya hii iweze kung'aa vizuri. Nyinyi wazee ndio ambao kutushauri sisi na kutuongoza watoto wenu. Ndugu zangu, mimi mwenyekiti wa UWT niseme nipo tayari kushauriwa na nipo tayari kusikiliza, na pale ninapokosea msisite. Mimi nahitaji kesho yangu kubwa kuliko leo, na kesho yangu kubwa kuliko leo nitaitengeneza mwenyewe. Kama nitapokuwa na haribu, munikinielekeza na nikasikiliza kuelekeza, nitafika mbali zaidi. Wazazi wangu, naombeni sana ushirikiano wenu na maelekezo yenu na mafunzo kwa ujumla hapa sehemu nilipokuwepo. Lakini hapa imesomwa taarifa. Mimi niombe hii taarifa twenda kusaidiana kutatua hapa katika wamama hawa, maana wanasema ukimsaidia mama mmoja umesaidia taifa zima. Pale kuna keki, keki ile twende tukashirikiane kuichangia ili wamama hawa kwenye risala lao ile liweze kutatuka, waweze kupiga hatua, waweze kufanya kazi ya Chama cha Mapinduzi kwa kujidai, maana bila tumbo kushibashiba huku kama miradi haiendi kwenye matawi yale, mambo yatakuwa hayaendi, kwa sababu kama mnavyojua chama chetu tunakitegemea sana umoja wa wanawake, hiyo haipingwi. Wanawake oye!
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia mhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.